Naam.
Allah kubariki, akupe umri mrefu.
Allah tubariki sisi wote.
Faida na Allah.
Tia hapo juu sauti nifike.
Swala langu naulizia kuhusu tofauti ya madhambi makubwa na madhambi madogo,
Na madogo. Tulishalijibu. Nani atalijibu hapo?
na nahitaji kujua.
Apate thawabu za bure. Tulishalisema sana. Maana kuna mengine inabidi mwe mnajibu na mwe ni mashehe wasiwatishi. Ha. Tofauti ya dhambi kubwa na ndogo. Aliwekea hadi. Sifa ya kwanza ili ujue hii dhambi ni kubwa au ni ndogo. Kila dhambi ambayo Mungu aliweka hadi. Hadi maana yake Mungu aliweka pinisio yake. Mfano ukiiba unafanyaje?
Nakatwa mkono,
Ni kubwa. Ukizini unafanyaje?
napigwa,
Fimbo kama ni kijana, kama una ndoa una wa.
unaua.
Yaani ukisikia tu ile malipizi ni haya, hiyo ni kubwa. La pili, kila dhambi utasikia Mungu anasema hivi, ukiifanya hiyo nitakuchukia. Mungu amesema ukifanya tu hasira zangu utaziona. Mfano ukiua, Mungu ameahidi kama unataka uone hasira za Mungu, wewe ua tu binadamu hata akiwa kafiri. Iko hadithi Mtume anasema man qatala muahidan, Mtume anasema atakayemuua kafiri, sio Muislamu eh? Kafiri anayeishi katika nchi ya Kiislamu lakini kwa mkataba. Nisikie naeleweka. Mfano Saudia si nchi ya Kiislamu, si kuna wa embassy wa ambasaderi mwa ile nchi ambao wengine ni ambasaderi sio Waislamu, lakini kusema waishi mle, si kuna mkataba kati ya nchi ya Saudia na nchi yake ambayo nyinyi mnaita les relations diplomatiques en français. Sawa, wewe ukaenda ukamuua ule kwamba si kafiri, ukamuua. Mtume anasema hautosikiaga hata harufu ya pepo. Yaani sio kuingia peponi, harufu hautaisikia. Kwenye aya sura An-Nisa wanasema waman yaqtulu mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi, atakayemua Muislamu Mungu anasema atamtia motoni huyo aliyemuua na Allah atamchukia huyo mtu. Kwa hiyo ukisikia kitu Mungu amesema atakuchukia, hiyo umekwisha. Uququl walidain, kutowatii wazazi wawili, Allah anakuchukia. Mtume amesema ridha Allahi fi ridha alwalidain, ili upate radhi za Mungu ni mpaka baba yako na mama yako wakuridhie. Wasakhatu, na hasira za Mungu kwako ni pale wazazi wako watakuchukia. Kwa hiyo ni kubwa. Tatu, Allah anakulani. Ukisikia kosa lolote amekwambia hivi, ukilifanya unalaaniwa. Yako makosa ambayo ukifanya umelaaniwa. Kama nini mfano? Kama nini? Kitendo cha kaumu Lut. Hii wanaokufanya dunia leo, mwanamume na mwanamume kuingiliana, mwanamume kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile, Mungu anakulaani. Wengine kuchukua Qur'ani kuidhalilisha. Mtu aite anafanya dua zake feki, anachukua Qur'ani anachana imo karatasi anaenda kutupa chooni, unalaaniwa. Bado la mwisho ili moja. Naam, milele. Ukisikia Mungu anasema ukifa unafanya hicho, kuna kale kaneno ka Kiarabu khalidina fiha, jua hilo ni kubwa.
Abada.
Ukisikia tu abada, yani kubwa. Lakini kile ukisema utaingia motoni, lakini Mungu anaweza akakusa, hiyo ni ndogo. Kile kubwa ni. Kwa hiyo kila yenye haina hizi ni dhambi ndogo. Inaweza kafutika kwa kutawadha, kwa kufanya dhikri, kwa kutenda mema, lakini hivi hivi mpaka tauba nasuha, tauba ya ukweli.
Sasa nilikuwa naulizia
Kwa hiyo hiki ndio kipimo. Naam.
sasa kwenye hicho kipengele cha madhambi, hizo dhunubu, kwa nahitajia kujua dhambi ambazo zinazoteremsha balaa na madhambi ambayo yanayosababisha kwa
Yoyote kubwa, yoyote kubwa, kipimo ni hiki. Kipimo ni hiki. Yoyote kubwa utaona inaingia humu. Ujue ukifanya tu hivyo balaa la Mungu la kupata. Nani mwingine? Wape hao wawili hapo na ule kaka atakuwa watatu, alafu huku tutakuwa tumemaliza tunaenda huko. Limoja limoja, lakini mwose mnaulizaga sana tu.
Naam. Nilimpata rafiki yangu amesomea Sudani.
Na umesomea Sudani.
Yeye akasema kuhusu yeye kuoa mathna wa thulatha wa rubaa. Akasema hairuhusiwi kuoa mke wa pili hadi ule mke wa kwanza au ameshakufa.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kwa sababu anasema hivi, ndio, kwa sababu anasema hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alijua kujiongeza mke, lakini wakati iko na Bi Khadija aliishi naye huyo huyo mmoja mpaka akafa.
Huyo huyo anaishi mwa Burundi. Bi Khadija mwenyewe mpaka akafa. Yaani kwa wengine kama asingekufa Dini imevamiwa Dini imevamiwa.
sana.
Mwambie afanye tauba, afanye istighfar, alafu aache kutumia akili zake kwenye dini. Unasikia vizuri? Aache kutumia akili zake kwenye dini, kwa maana hii maswahaba wa mtume wetu Muhammad, tuache mtume, maswahaba walikuwa wanaoa wake wawili watatu, na mtume yuko hai na wabi mkubwa wapo, na mtume hawakatazi. Sio, umenielewa maana? Yaani walikuwa wanaoa mke wa pili watatu, na ule bi mkubwa yuko na mtume hawakatazi. Na sisi tunaamini kwamba mtume hawezi kukalia kimya kitu ambacho ni kosa. Kwa hiyo aache kutumia akili zake, lakini akitaka faida watu wanaweza kumpa faida, sio nafasi yake hapa. Yaani kwa lugha nyingine, kwa nini mtume alipokuwa na Bi Khadija hakuongeza mke? Ziko asbab, ziko sababu. Na ndio maana swala la kuongeza mke ni sunna ya, sio faradhi, sio wajibu, sio obligatoire, lakini ni sunna. Isikia unanifuata vizuri? Kwa hiyo kuna sababu zilikuwepo zilimpelekea kwa muda ule asifanye nini? Asiongezi mke. Miongoni mwa hizo sababu, mtume hakuwa na utulivu wa kutosha kusema ingie mstarehe, juu alikuwa anashughulishwa na swala la Uislamu. Zama za Khadija ni Maka tu, Khadija hakufika Madina. Khadija alikufa mwaka wa 12 wa Kiislamu. Katika ile miaka 13 mtume yuko analingania Maka, na ile miaka ilikuwa ni shida kwenda mbele. Waislamu wanasumbuliwa mpaka mtume anamwambia kimbilieni Ethiopia, mpaka yeye mwenyewe mtume anakimbilia Taif na kule anapigwa mawe. Kwa hiyo tanke hajawa na ule utulivu, maana mke ni starehe kama gisi mume ni starehe. Hayo hayawezi kuja kaka. Ni kama vile vile ukila ukashiba vizuri na riziki ipo, ukalala vizuri, wewe unadhani utawaza nini? Kinachopata nini? Lakini ukiwa matatizo, kuna mitihani, stress za nguvu, utaongeza mzigo wewe. Watu wengine mbona sijui akili zao ziko wapi? Maana kuna wengine ni inna lillahi, unakutana ni maskini, Allah mfungulie, alafu wanawake watatu. Hamjawaona? Huyo ni mtihani. Wewe utakuwa watoto wa watu, wewe mwenyewe huna za kula, unaenda kuongeza mke wani. Lakini zipo, kumbe kuna sababu, ziko nyingi. Kwa hiyo aache haya. Naam.
Naam Sheikh, mimi nilikuwa na maswali mawili. Swali la kwanza nilikuwa naulizia kuhusiana na hiyo sala ya istikhara.
Naam.
Umesali, majibu yamekuja muoe huyo mwanamke.
Naam, yani positive.
Ukasema la, acha nisali tena turu ya pili.
Ah, si ujuaji huo. Wewe ni ujuaji. Maana kwenye dini wewe umemsha muomba Mungu ushauri. Kisha akupa majibu, unaongeza nini? Jamani, acheni kutumia akili zenu.
Sasa
Aya, tuchukue ndio umeamua umesali sasa.
Imekuja tena
Hiyo ya pili kawaje sasa?
Vile vile mchukue.
Positive. Tayeb.
Umesali tena turu ya tatu kwa mara ya tatu. Imekuja tena vile vile.
Ikaja aje?
Sasa nilikuwa naulizia huyu mwanamke hawezi kuwa mtihani kwako huku duniani?
Haiwezekani. Haiwezekani. Mungu mwe tunamwabudu, Mungu tunamwabudu.
Ndiyo.
Hawezi kukuingiza mwerere.
Sasa Swali langu mimi ni hili.
Inna Allah la yukhlifu ahda.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa wake 13.
12.
12. Akawatoa likwe wawili.
Naam.
Au wawili shekhe akuwa amesali sala istikhara?
Nani?
Mtume.
Wallahi swali lizuri, mnacheka tu. Katika hikma ya majibu, kila alichofunza mtume alikuwa ni mfano. Kwa hiyo kama talaka ni ibada na yeye mtume anatakiwa awe mfano, inakuwaje? Asiache. Lazima aache. Usipeleke akili yako. Nadhani nimejibu. Kila alichofunza mtume alikuwa ni kudwa. Hakuna cha alifunza alafu hakufanya. Alikuwa ni mfano. Na ndio maana unaona mtume alirogwa. Hakuwa na ucha Mungu. Anao. Lakini Mungu anataka kuonyesha kwamba ni binadamu. Na ndio maana mtume alisahau na yuko anasalisha. Kwa nini akasahau? Ni binadamu. Kwa sababu Mungu anaonesha pratiquement kwamba ni hivi na hivi. Kwa hiyo akisahau ili alete sijida tusahau, lazima apewe sababu en pratique. Jua kiwafunza tu kiteori, kuna wakati msivielewi. Sio unanifuata vizuri. Kwa hiyo majibu ni hayo. Naam.
Swali la pili nilikuwa naulizia kuhusiana na
Yamesha kuwa mawili hayo.
La pili.
Hilo ni la tatu.
La pili.
La kwanza ulisema majibu yamekuja, nimesali, yamekuja, nimesali, yamekuja.
Juu nilikuwa nataka nijazie pale.
Mungu, huyu mwanamke hawezi kuwa tatizo, tumejibu.
Mtume naye tumejibu. Mangapi?
Lile ilikuwa
Na kuongeza tu. Lakini leo
nilikuwa naulizia hapo kuhusiana na hizi zama zetu kwemo.
Naam.
Mtu kumuoa mwanamke na afu kumruhusu kufanya kazi. Kumruhusu mke wako kufanya kazi. Je, inajuzu wala haijuzu?
Inajuzu, kwa nini sijuzu? Sharti tu ni chini ya miiyar na misingi ya dini. Basi.
Mfano
Iwe chini ya misingi ya dini. Mfano umemruhusu afanye kazi sehemu ambazo wewe una imani ya kwamba hakuna fitna, na yeye avae amejikamilisha, basi usiweki ndani kaka, utakufa kabla ya tarehe. Sijui kama naeleweka eh? Wake zetu wasitumiki, tukawatumikie sisi. Yaani wewe uende sokoni ukaemee wewe.
Nilikuwa naulizia kwa hapo kufanya kazi.
Kaka, acha watumike. Kilichokatazwa tu usimruhusu kwenda Omani. Maana wako mke anaenda Omani, bwana anabakia hapo. Mke anaenda Dubai kutumika, bwana yuko hapo. Yaani mwanamke ndio anaenda kutumika, wewe unabaki unachunga nyumba na watoto. Hapo Mungu atakuchoma. Maana yake hapo wewe ndio kizigenza. Hiyo hapana. Lakini hapa hapa, safi. Wewe unatoka unaenda kazini, anaenda kazini. Lakini iwe chini ya misingi ya nini? Ya dini. Na wakati wote utahofia fitna, msiwie. Alafu na kuna maswali mengine ambayo mnauliza baada ya kutekeleza. Ushaoa? Ushaoa? Ulishaoa? Ningelijua mapema singekupa hata mikono. Kaoe kwanza alafu je uulize.
Naam Sheikh, Allah kubariki na kujazie khairi.
Atubariki sote.
Swali ni kwamba baada ya kujua muda wa kusubiri majibu ya istikhara unaongeza siku tatu nini hivyo na hivyo, na kujua ni muda gani ni mzuri kuomba hilo swali.
Naam.
Swali ni kwamba vipi tutapata mifumo ya majibu ya istikhara yanajibiwa vipi?
Naam. Sasa majibu yatakuja aje? Hilo ndio nilijua watu watauliza. Juu na ule umelipita tu, umeomba dua alafu Mungu akajibu. Ila akufungua akajibu aje?
Mfumo unajibu aje?
Mara nyingi anakuja kwenye ndoto. Mara nyingi majibu kwenye ndoto.
Utaiamini aje ndoto?
Kwa sababu Mtume alisema kwenye hadithi, arruya juz'un min 36 juz'an min alwahy. Mtume alisema ndoto ni sehemu moja katika sehemu 36 za wahi kutoka kwa Mungu. Kuna watu wamejaliwa wanaota kitu na kinatokea kama kisi alikiota. Wow. Vile vile aliota ndio kinatokea. Sijui unanifuata vizuri. Kwa hiyo njia nyingi inakuja kwenye ndoto. Njia ya pili, kuna wakati inakujaga ni mtu, ima ni rafiki yako, ima ni ndugu yako, ima ni shehe wako, ima almuhimu hajui swala lako. Yeye hajui kama wewe una mpango wa kuomba visa, kwa ule mfano wa visa, au una mpango wa kumuoa huyo binti, hajui. Lakini unakutana tu naye anakuambia, "Mustafa, mbona umechelewa kulini kuoa wewe?" Unaambia bado niko nafikiria. Wewe ushafanya istikhara. Alafu yeye bado kufikiria, anakuambia nenda kwa mzee fulani, nenda kwa mzee Msambo, kuna binti pale. Kumbe wewe kwenye istikhara zako, kwenye istikhara zako Mungu kama huyu mwanamke ni bora kwangu ni yule yule binti ya mzee Msambo. Alafu huyo mwenzako anakuambia bwana nenda kwa mzee Msambo kuna binti pale. Alafu wewe unamtegemea nani? Mbona mzee Msambo ana binti wengi? Anamtaja jina, unakutana ni yule yule ambaye ulifanya nini? Umekusudia. Yeye kajua aje sasa? Allah akapitisha majibu. Sio unanifuata vizuri. Kuna wakati anatokea. Watu wanakuja wanakuambia bwana wewe hii kazi hapana, lakini fanya hii. Na kweli unaacha ukifanya hiyo. Wengine walikuwa wanakuja kabisa wewe hiyo kazi uko unafanya vitu, acha nenda Dubai. Nenda. Na unakwenda kule unatoboa. Sababu ndio hiyo. Kwa hiyo majibu yanakuja katika njia tofauti. Na kuna wakati hayaji kama alivyosema kaka. Hayaji kabisa, umeipiga mara hizo. Hakuna cha ndoto wala hakuna cha mtu anakuja kukwambia. Kwa kuwa haujalijua ili la kuomba ushauri, unajikuta wewe ndio unapiga boli ndefu. Sinatokea. Muoni simuoni, muoni simuoni. Unakutana unachagua. Kwa hiyo acha nichukue, unamchukua. Baada ya kumchukua utajua kama majibu ni ya istikhara au sio istikhara kwa matokeo. Umemchukua alafu mambo fresh. Inakujaga je, la kama ningekuwa sikumchukua ningejuta. Sio akili yako. Taufiki ya nani? Allah atulindie na. Alishachukua mzee kule, anawashinda umri.
Sheikh, sual.
Kabla hajauliza mzee, tuchukue watu wangapi? Moja. Wewe Moja, mbili, tatu na ule wa nyuma kule. Halafu tufunge. Naam, una haki.
Shekhe, sual
Limoja baba.
moja tu.
Ruhusa.
Salati istikhara, mtu anaweza akaiswali nyumbani yeye na jamii yake?
Naam. Swali zuri sana.
Jamaa?
Swali zuri sana. Wallahi swali la busara na la akili. Allah akuzidishie.
Amina inshallah.
Ndugu zangu, sala yoyote ya sunna, yoyote ya sunna ambayo dini haijasema muisali jamaa. Kuna sala za sunna ambazo inajuzu kuisali jamaa, ikiwemo sala ya Ijumaa, ikiwemo sala ya Laidi, ikiwemo sala ya istisqa kuomba mvua, ikiwemo sala ya tarawehe, ikiwemo sala ya jua na mwezi vinavyo kamatana, salatul khusuf au al-khusuf. Nadhani mnaelewa. Hizo ni katika sala za sunna ambazo inajuzu kuzisali jamaa. Zingine ambazo haijuzu kuzisali jamaa, nifate vizuri, ziko nyingi, ikiwemo kablia, ikiwemo baadia, ikiwemo tahiyatul masjid. Mnanifuata vizuri? Ambazo haijuzu kuzisali jamaa, ndio swali la mzee. Maana na istikhara ni katika hizo ambazo hazisaliwi jamaa, zinasaliwa jamaa hizo pindi zimeeneza moja masharti hayo. Sijui kama naeleweka. Sala yoyote ya sunna ambayo kisheria haijuzu kuisali jamaa, mfano sala ya kablia. Nadhani hata mkiingia msikitini mko watatu, mkataka kusali tahiyatul masjid, kila mtu huwa anasali kivyake, kwa sababu sheria hairuhusu kusali nini? Sheria hairuhusu. Kwa hiyo kama hizo za hivyo, sheria huwa inaruhusu usali jamaa hizo ambazo kiasili haijuzu, kama imeeneza moja miongoni mwa sharti mbili. Sharti ya kwanza, itokee bila khiari. Sijui kama naeleweka. Bila khiari maana yake ni aje? Unaweza ukaingia ukawa uko na sali zako tahiyatul masjid au uko na sali zako kablia, alafu kidume kama kile kimeingia kikaja kikakugusi. Siku wakati inatokea anakugusi hivi, anasimama hapa ni maamuma. Usifungui sala kwamba mimi niko nasali sunna. Hapa mnalazimika muisali jamaa. Tena wewe uzidishi zile rakaa zako ngapi? Mbili. Kifikia pale utatoa salamu, yeye ataendelea kulipa bebaki. Yaani itokee bila kupangilia. Sijui nimeeleweka. Maana ujuaji unakuwa ni mwingi. Kuna watu wanafika tu hivi ni kablia, njoo tupige pamoja. Hakuna la kupiga pamoja. Sharti ya kwanza ni hiyo, itokee bila kupangilia. Sharti ya pili, min babi taalimi, katika mlango wa kumfunza. Wewe unataka kusali hiyo sala, kawaida haiwagi jamaa, lakini kuna mwingine unataka na yeye aisali ila halijui. Mfano ni Muislamu mpya, yanatokea hata siku ya Ijumaa, ameingia dini kwenye sala ya Ijumaa. Sasa la asiri unakuja naye msikitini na wewe unataka usali tahiyatul masjid, wewe unataka yeye ataisalia wapi? Lazima usali naye, kwa sababu ni katika nia ya kufanya nini? Ya kumfunza. Sharti ngapi? Hakuna ya tatu. Kwa hiyo kama nyumbani hawaijui istikhara na ukaona ukienda kuyafikisha haya hawatokuelewa, isipokuwa tufanye nini? Tuisali kwa pamoja, kwa lengo la kufanya nini? La kuwafunza, inajuzu. Alafu wakishajua kila mtu atakuwa anasali kivyake. Wallahu a'lam. Umesema mawili, mzee Shatu, mpe ule pale na limoja tu.
Mi swali langu
Maana niliulizwa nje, kuna mtu aliniandikia nje akaniambia kuna mtu hapa alipiga Uingereza vingi vinapanda kweli au havipandi. Na sasa nakumbuka siku ile aliuliza swali la Kiingereza. Kumbe kuna watu kule walifuata kusema huyu jamaa kinapanda kweli au hakipandi. Nikasema mimi nitawapenda namba yake ya simu, mtawasiliana naye. Labda ikawa pengine kijana kinapanda, visa ikaja ukatoboa zako. Ila usirudi kuuliza Kiingereza hapo, usijaribu. Uliza Kiswahili. Naam.
Ni ipi hukumu ninapomwadhibu mtoto mdogo hajaifikia kubalehe anapofanya kosa?
Dini inasema nini? Dini inasema nini unapomwadhibu mtoto mdogo ambaye hajafikisha miaka 10? Kwa sababu hadithi ya Mtume alisema wazi, alisema muru abnaakum ila salati lisabi, Waamrisheni watoto wenu kwenda kusali pindi wana miaka 7. Akasema wadribuhum li'ashri, na muanze kuwachapa kama wakikosea pindi wameeneza miaka 10. Kisha akasema wafarriqu bainahum fil madaji, na sehemu ya malazi watoto wa kike na wa kiume kwa hiyo miaka 10 watofautisheni. Sasa kijana anauliza anasema wale wazazi wana tabia kuwapiga watoto zao ili hali bado ni wadogo, kana miaka 7, 8, pengine akakwenda shuleni au kamevunja pengine simu yako na nini. Maana kuna wazazi wanajua kupiga pana mchezo. Dini nasema nini? Ni dhulma unakuwa unamfanyia mtoto, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuhukumu kwa sababu umemwonea. La yajuzu. Na hasa akiwa sio wa kwako ndio inakuwa ni dhulma mara mbili. Haijuzu kuwapiga watoto wadogo. Kila siku napenda kusema nchi za magharibi huko hazikuchukua tauhidi Uislamu wetu, lakini zimechukua maadili ya Uislamu. Kampige mwanao kama unaishi naye Ulaya kwenye huyo umri, watoto kule wanajua mpaka namba ya polisi. Yaani wewe ukimdunda na uwezo wa kupiga simu kwenye polisi na polisi ikaja na wakakuhukumu kama umeshindwa kuwalea watoto vizuri, na ukanyang'anywa watoto na ni wa kwako, na pengine uko unaenda kulelewa wakakosa Uislamu, na kesho mbele ya Mungu ndio utayajibu. Kwa hiyo ni kosa likubwa sana kumuonea mtoto mdogo, na hasa mnapowapiga huko msikitini. Maana kuna watu wana tabia, mtoto akileta fujo msikitini anakapiga konzi mpaka nyinyi mko mnasali mnakosa utulivu ndani ya sala. La yajuzu, Uislamu umekataza. Naam. Naam.
Allah kwanza kubarikie shehe wangu.
Atubariki sote inshallah.
Amin. Na nilikuwa naulizia ni ndugu yangu ambaye amemkata mguu.
Naam.
Sasa nitaka nimuulizie, nikasema nisimjibie kiakili, niulize kidalili.
Naam.
Atakuwa na sali aje? Ana mguu, aliulizia kwanza kuhusu kushika udhu, atashika udhu aje?
Atatawadha, alafu akifika kwenye ile sehemu yenyewe alikata mguu anaashiria. Yaani anaashiria kama vile yuko anakosha kwa kupitisha juu tu hivi bila kugusa. Naam.
Na ikiwa mfano ilikuwa ni mkono wakati wa kutoa shahada,
Yaani waliukata sasa.
Walikata mfano mkono.
Waliukata.
Ndio.
Lakini wakusoto huko mzima. Huu ni kipande.
Ndio.
Anaitoa bila kushahidilia, yani bila kidole, si hakuna. La yukallifu Allahu nafsan, itaitoa ndani ya roho.
Na kwa hiyo swali waliuliza hapo ya huyo mtoto kumpiga.
Na acheni kwa mnawapiga.
Ikiwa ni madrasa
ndio kabisa, hasa walimu wa Qur'ani, Mungu wasamehe. Ni makosa makubwa sana. Mtoto mdogo hapigwi jamani. Wanapigwa na polisi na wajeshi katika kufunzwa. Ndio wanapigwa. Katika jeshi na polisi, fimbo ni somo katika masomo. Kama mlikuwa hamjui. Kwa sababu wanalugha wanasema ukiokopa fimbo mbele ya masasi hautasogea. Ndio maana wakati wanafunzwa wanapigwa. Na wanapigwa kweli. Lakini mtoto mdogo hapigwi. Unampigia nini? Si mtume alikuwa anasalisha wanamparamia juu ya mgongo. Mnisikia mnawapiga? Acheni kuwapiga. Kuna wengine mnawapiga watoto mpaka akikuona barabarani anakukimbia. Na akiongea na wenzake, kile kizee kile kina roho mbaya. Yaani ataishi miaka yote anakuombea dua mbaya. Yaani nini? Acheni kuwapiga watoto. Naam.
Naam, Sheikh.
Naam habibi.
Nilikuwa na swali langu hapa.
Hilo hilo ni moja inshallah. Ili na wengine waulize.
Kuna baadhi ya wazee wana mabinti zao.
Naam. Wana Naam.
mabinti zao. Watu wanapokuja kuwaposa,
wanapokuja kuwachumbia yani
kuwachumbia hao mabinti. Wanaweka tuseme Sharti ngumu kusema mpaka amalize sijui degree fulani, nini, mambo marefu marefu kama.
sharti ngumu. masomo Na wewe unataka uchukue zako mzigo mapema. Dini inasema nini?
Sasa hapo nilikuwa naulizia kipi bora kati ya huyu binti, kati ya ndoa au degree zake hizo?
Kuolewa, shule. Swali zuri sana. Kuna wakati unaenda kuoa kwa mzee anakuambia binti yangu bado anasoma, subiri amalize masomo. Na wewe unamtaka huyo wakati. Kwanza anauliza wazee wanakuwa wamekosea. Alafu kipi bora, mwanamke kuolewa au kuendelea kusoma? Acha tuanzie la kwanza. Mzee anakuwa hajakosea kwa sababu yule binti ni miliki yake, na madama ni miliki yake yeye, dini imempa na nafasi na haki ya kumchagulia kile ambacho yeye ameona ni bora kwake. Pengine mzee kaona kwamba masomo ni bora kunako maisha yake na future yake kuliko mume kwa hivi sasa, anakuwa hajakosea. Kwa hiyo ili la pili sasa, kipi bora kati ya ndoa na kuolewa? Ndio swali lake kaka. Inategemea. Kuna wanawake ambao japokuwa ni mabinti, kuolewa kwao ni bora kuliko kusoma, wapo. Na kuna wengine kusoma ni bora kuliko kuolewa. Aje?
Kuna wakati mnasoma na binti anasoma, lakini Mungu amemfungulia fahamu. Tuliosoma shuleni tunayajua. Kuna wakati binti anawapiga kalamu mpaka mnashika adabu. Wapo. Yaani kichwa kinakubali kabisa. Na wakati mwingine nyewe mnafeli, yeye ndo anawashairishia. Huyo wa hivyo tukimpata hata katika jamii, mwacheni asome. Kwa sababu jamii inahitaji wa intellectual ng'ambo zote. Tunataka wasomi ng'ambo zote. Huyo kusoma kwake ni bora kuliko kuolewa. Na kuna mwingine binti la haula wala quwwata illa billah. Yaani hata kuweza masomo na dua za wazazi zinachangia. Kila siku anaweza msampe baada ya marepeshaji. Si wapo? Amesha duble mara tatu mara nne. Ah, huyo akija kumuoa aende akaolewe. Tena unapokuwa mwalimu wewe unamwambia haraka sana bwana, wewe kaolewe. Uko unachelewa kuzaa, nenda kazae. Kwa hiyo tunatizama kwenye janibi inakwenda ni hivyo. Naam, inategemea. Naam.
Naam, nilikuwa naulizia swali kuhusiana na hiyo istikhara.
Naam.
Kwa mtu ambaye labda anajifahamu kwamba yeye riski yake anaipata katika njia ya haramu.
Riski.
Au anakula riski za haramu, anajua kabisa hapana.
Yaani anajijua kabisa mimi ni mtu wa mabigavu.
Mabigavu.
Naam.
Tayib. Huyu nilikuwa naulizia vipi?
Na dua tunajua ukiwa huko
ukiwa hivyo dua ikubaliki.
Haitapanda.
Je, huyu unamshauri aje? Swali istikhara au labda?
Swali lizuri sana. Unajijua kabisa wewe riziki yako ni ha. Lakini unataka ushauri kwa nani? Kwa Mungu. Na umeshapokea kwamba ukiwa umekula haramu dua ifanye nini? Sasa mimi nafanyaje? Kabla ya kuomba hiyo siku umenuia usili haramu. Tia pause. Si unawezekana? Bwana mimi nina dua yangu saa 8 za usiku. Jana nilikula, leo nimekula haramu. Kesho naamka nasoma. Sili tena. Wala sili, hata nikikavua bisili. Halafu nana usiku naamka napiga dini zangu namuomba Mungu afanye hivyo. Yaani afanye zile sababu zote ambazo zinaweza kuzuia dua isipande. Kwanza afanye nini? Ajiepushe. Alafu ndo uombe. Na wanavijuaga wenyewe. Na vizuri sana. Hata hawa dada zetu ambao wanatembeaga vichwa wazi. Tena Allah awasamee na waongoze Rabbul Alamin. Anapotaka kuomba dua yake ya kuomba mume, huwa hamuombi Mungu yuko kichwa wazi. Mwende mkaulize, utawaambia. Akitaka kuomba Mungu dua, Mungu na mimi nipe mume, wallahi hamuombi yuko kichwa wazi. Tena wakati mwingine wanatafutaka kimjitandio kikubwa, pengine lazima hata kwa bi mkubwa kule anajitandia mpaka ukivumbana naye unashindwa kuelewa ni yule mwenye namjuaga huyu, kwa sababu anajifanya basi anamuonea Mungu aibu, na ile inajuzu pia. Sasa anajua kwamba nikienda hivi haikubali, kumbe na wewe mwambie kwanza masuala kwanza ya kula haramu kwa huyo muda, basi tia nini pause, ili basi umuone hata Mungu aibu, alafu muombe.